Uhakika.
Yero subai mpenzi mtazamaji ya Watema Madini TV, na hiki ni kipindi cha Madini ya Uhakika kutoka Watema Madini TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari motomoto ambazo zinazojili Watema Madini TV. Na leo tuko na msanii ama comedian ya maarufu hapa Tanzania, na leo ndio tunapata mawili matatu kutoka kwake. Yero subai keya, ulivyojibu kama umekaa kule Umasaini.
Subai. Keia. Ah, sijawahi kukaa Masai mimi.
Kweli hujawahi kukaa kabisa?
Sijawahi.
Hujakalia Wamasai
Sijawahi kukalia, ila wewe sio mgeni kwangu.
kweli eh?
Wewe pia ushakalia kigogo.
Ah, sijawahi kukalia kigogo, ila mimi nakaa Watema Madini.
Wanawake wengi wanakuongelea sana.
Kweli eh?
Ulikuwa unasukasuka Sangita.
Ni kweli ile nywele ya Sangita.
Basi wewe umekalia kigogo.
Ah, sijakalia.
Ndio.
Hebu tunataka tujue, na watazamaji wa Watema Madini wanataka kujua majina yako halisi. Tunataka tumfahamu sasa, Bwana Mweupe ni nani au Tin White ni nani?
Jina langu la ubatizo naitwa Martin White Lusinga, jina langu halisi la kuzaliwa naitwa Aladdin White Mendrad. Jina la mtaani naitwa Tin White. Zinde kimelika kahunga neye.
Hilo ndio jina ambalo wanasema la kutafutia ugali. Sawa, nataka kujua kitu kidogo, historia yako kiufupi katika hii industry ya sanaa ya komedi ama ya maigizo.
Historia yangu kiufupi labda niongee kiufupi.
Yaani tunataka kujua Tin White ni nani, anafanya nini? Yeah.
Ah, okay. Maki nilizungumza kiufupi. Tin White ni msanii wa Tanzania, anaigiza maigizo ya vichekesho, it means burudani, lakini pia kuelimisha jamii, na ni mtu wa watu, lakini pia ni Mtanzania ambaye naishi Tanzania, nimeoa mke na watoto zangu watatu. Ni mimi sasa, ni Martin sasa unamzungumzia.
Na tunataka kujua ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukapenda kuingia kwenye hii sanaa ya maigizo.
Sanaa ya maigizo ilikuwa shule mwaka 1991, ilikopo chuo cha sanaa Bagamoyo, kulikopo na wanafunzi ambao walikuwa wanasoma pale. Kwa hiyo walikuwa wanachukua vijana ambao wanasoma shule Mwana Makuka, wanajaribu kuwafundisha kile ambacho wanakisoma wao, kama wamefunzwa. Kwa na sisi ni wale wamoja hapo, tukawa tunafundishwa fundishwa. Baada ya hapo tukajikuta nimependa 91 hiyo. Kwa mpaka leo nikajikuta na mimi niko kwenye hiyo sanaa.
Na kuna vitu gani ambavyo binafsi wewe huvipendi katika maisha?
Unafiki.
Kwani kuna watu wanafiki?
Wakosagi wanafiki.
Unaamini ushirikina katika hii industry ya sanaa?
Uzuri mimi naamini Mungu tu.
Lakini majungu yapo.
Majungu yapo, lakini mimi kwenye majungu yale ya mdomoni, lakini yale majungu ya nyungu huko ndo sio yeye.
Madini ya uhakika.
Ulishawahi kugombana na mtu
Mara kibao, hata mara 100.
kweli?
Binadamu gani asiyegombana na mtu? Yesu mwenyewe kagombana hadi na watu wake wa karibu. Sisi kina nani?
Okay, sawa. Tunataka kujua maisha ambayo unaishi katika sanaa na maisha ambayo unaishi kawaida ni maisha mawili tofauti, ama unavyoishi kwenye sanaa ndio maisha ambayo unaishi kwenye jamii pia?
Kwenye sanaa anaishi Tin White, maisha ya kawaida anaishi Martin.
Una umri gani mpaka sasa katika sanaa?
Mpaka nianze kupiga mahesabu.
Wewe mwenyewe una miaka mingapi?
Mpaka nianze kukumbuka.
Kwa hiyo hata hujawahi kufanya birthday.
Basi nafanya, nakumbuka tu mwaka wangu wa kuzaliwa.
Kitu gani ambacho kilikukwaza hautaweza kuja ukisahau?
Kitu ambacho kimeshawahi kunikwaza, ugombanishi. Chana na.
Okay, kuna kipindi tuliwahi kusikia story, kuna watu wakasema kwamba ulikuwa tofauti na Lingo.
Haijawahi kutokea.
Ni maneno ya watu tu ambao wanazusha.
Wale ambao hatuonagi tukiwa pamoja labda kwenye TV ndio wanaanza kusema hivyo, lakini si mtaani tuko pamoja.
Haujawahi kugombana na Mkojani?
Haijawahi kutokea.
Unawazungumzia vipi hao watu, Mkojani, Lingo?
Wasanii wazuri, wakali, wanajielewa, wanafanya kazi vizuri.
Napenda wanachokifanya. Uzuri mimi hapa ni big brother, kwa ni vijana wangu.
Kwa hiyo tutegemee kazi zijazo na wao wakiwemo.
Zipo tayari nyingi tu tushafanya na nyingine zinaendelea kutoka. Kwa mfano kuna moja inatoka inaitwa Team Bob soon, pia itatoka. Nimefanya na Mkojani na pia na Lingo nyingine pia nimezifanya.
Na niliona ulishawahi kufanya movie na Watema Madini. Watema Madini ni watu ambao wanatoa sapoti kubwa sana katika industry ya sanaa, kwenye maigizo, waimbaji. Je, kuna kitu gani ambacho umekiona kwa Watema Madini ama unawazungumzia vipi ama kitu gani kilikuvutia mpaka kuweza kufanya nao kazi?
Watema Madini kwanza ni watu ambao wako serious sana na kitu chao. Kwanza mara ya kwanza kwa wanapiga simu, mimi nilikuwa niko nyumbani, wakasema tunakufuata kokote na walikuja. For real kabisa kwa ujaji wao, na mimi nikajiongeza. Tukatoka tukaenda kufanya photoshoot za t-shirt zao mara ya kwanza, nikagharamia mafuta yangu na kila kitu. Na kwa sababu wao walionyesha wanataka kufanya kitu fulani ili wawe watu fulani, nikaona hao wako serious na kitu wanachokifanya, kwa na mimi nikawasupport. Na baada ya hapo tukafanya movie 2 3. Yaani watu wanajielewa. Hata wakija hivi kifanya nao kitu naona kabisa kamera 5 6 7 ni kama uko Hollywood.
Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa unaitizamia mtazamo gani?
Yaani na Watanzania wako mbali sana. Wanaweza wakashuti hata hewani.
Kwa hiyo uko tayari kufanya nao kazi tena kwa mara nyingine?
Ni muda wote. Ni muda wote tu kwa sababu hawana longolongo kwenye mikataba.
Je, unapenda kuwaambia nini watazamaji wa Watema Madini TV kuhusu wewe Tin White?
Mimi kama Tin White pilika pipita kupita, sio kama ni Tin White pilika pipita kupita piko tafuta pesa stelingo kidogo vinda kakalo za kamera katoro. Nawaambia hivi watazamaji, muendelee kuangalia Watema Madini kwa sababu wasanii wengi watakuwa wanaonekana hapa, wanatoa hoja zao na vitu vyao, kuwaelewa, kuwafuatilia Watema Madini utaona vitu vingi.
Je, kwa mfano mtu akakuhitaji kufanya kazi na wewe anakupata kwa njia zipi?
Instagram yangu ni tinwhite_27. Nipo Instagram tu. Ukinitumia message DM tunaelewana. Ni tinwhite_27 basi.
Kwa hiyo huko Facebook, TikTok.
Niko Facebook, TikTok, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi, sipo.
Madini ya uhakika.
Na kuna swali nataka nikuulize. Hivi unaamini kuwa social network ndio zinasababisha sanaa kukua
Mimi naamini kipaji ulichonacho ndio kinasababisha sanaa yako kukua.
na sio social network?
Hiyo ni ziada. Lakini kama una kitu ndani yako na unafanya, kinaonekana, kipaji chako kinakuwa, sanaa yako inakuwa. Kwa sababu ndio unaweza ukaposti kwenye hizo social network. Wapo ambao wanaposti social network lakini bado hawatoboi. Na kuna wasanii ambao hawana hizo social network lakini wanatoboa. Kuna Bambo mimi nilimfuataga siku moja nikamwambia bwana kuna mtu anatumia jina lako Instagram. Akasema acha tu aendelee ananisaidia. Na nani asimjua Bambo? Umeelewa? Lakini mambo ya social network hayaelewaki.
Na kuna kitu kingine nataka nikuulize, kwa sababu imekuwa sio mara nyingi kukuona kwenye interview mbalimbali. Na baadhi ya wasanii ambao wakipigiwa simu kwamba wanahitaji wafanyiwe interview wanakuwa ni wagumu sana kufanya interview.
Mimi mmoja wapo.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe mpaka ukasema mimi nakubali kufanya interview na Watema Madini TV katika kipindi cha Madini ya Uhakika?
Mimi nimekubali kwa sababu najua kwanza asilimia kubwa wa Watema Madini ni ambao watu nawafahamu na naamini hawatofanya ufyongo, kwa sababu kitu ambacho mimi sikipendagi sana kwenye TV online, headline zinakuwa ziko tofauti. Tunaongea kitu kingine, mstari wa juu unakuwa mwingine. Tin White agombana na Lingo, wamepigana msibani. Sasa mbona hatujaongelea vitu hivyo?
Tin White sijui nini, yani kuna vitu tofauti.
Yaani unakuta mtu anauliza swali la utata, kwa mfano bwana, eti gari yako nasikia ilipata ajali. Kwa hiyo mtu anachukulia gari ya Tin White imepata ajali imepinduka. Ukija huku nasikia gari ilitaka kupata ajali.
Sasa hicho kitu ambacho mimi sikipendi, lakini pia kingine tunapokuwa na jambo muhimu tukiwaita TV online wanakuwa hawaji, lakini na watakapokuja wao wanakuforce kwamba wanakusaidia. Sawa, ndio mnatusaidia. Mnaweka hivyo vitu YouTube. Wakiweka YouTube wanaweza kuingiza hela zao. Yaani kama size hapo una mshahara wako. Si ndio upo kazini? Mimi hapa si umenichukua ni overtime, ni kibarua. Napata nini?
Si Watanzania wanapata kukufahamu zaidi na kukufuatilia. Kwa sababu umezungumza masuala ya social network yako, kazi zako unazofanya, kwa sababu kikubwa zaidi
Kazi zangu nazofanya si ndio movie sasa zinaonekana kwenye chaneli yetu ya White Film.
ni kweli, kwa sababu kuna wale watu ambao unajua wanakuwa hawana muda wa kukaa kwenye TV muda mrefu. Wengi wako kwenye masuala ya social network. Kwa hiyo na wao pia wanataka wanakumisi, muda mwingine wanatamani wakujue na nini. Kwa hiyo tunawasaidia ili kuweza kupata wewe ama kuwafikia kwa ukaribu zaidi.
Kunisaidia kunijua kwenye vitu vya msingi, visio vitu vya ovyo. Ndio hicho kitu ambacho mimi nakipenda. Kwenye jambo la msingi haswa kabisa ndio utanijua, kama hivi tunavyozungumza tunaongea vitu vya msingi seriously. Lakini sasa kwenye vitu vya ovyo mimi huwaga sipendi.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Ni msanii gani ambaye unamkubali sana wa comedian hapa Tanzania? Aidha alikuwepo au hayupo?
Hapa Tanzania sasa niambia mimi namkubali Zunde.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Watema Madini TV, niko na Bwana Tin White, tunaendelea kupiga mastori. Sasa tunamaliza, tunaenda kwenye kile kipengele cha box la Watema Madini.
Madini ya uhakika.
Na mimi kama kawaida sina iana, sharobalo wa Kimasai, narusha kete sangu. Nikurushia ama unarusha mwenyewe? Usije ukasema oh, Masai imebambikia.
Sijui sasa vyovyote tumepoa.
Basi narusha. Unatakiwa uchague kimoja na utatusomea kwa sauti utakachokipata.
Tuna tiketi ya kwenda kuangalia kombe la nini? Klabu bingwa. Chaguo cheupe. Mara pap kwenye fainali nimeenda. Giza sauti aliyekuwa mtafasiri wa movie za kizungu na kadhalika, yani sauti ya Mkandala Lufufu.
Bwana, hiyo ndio kitu ambayo amepata.
Baada ya kutoka katika ngome ya Vietnam akajikuta yupo katikati ya maadui. Kalingi akamwambia binti yake, wewe changanya mbaliga. Changanya mbaliga. Vitu kama hivyo ni mtu tu ambaye tulikuwa tunamkubali. RIP.
Okay, asante sana bwana, Mungu amlaze mahali pema mzee wetu mzee Lufufu Mkandara. Na mimi nasema kupitia Watema Madini TV sina la ziada, nilikuwa na Tin White. Bwana, una cha kumalizia cha kuambia watazamaji wa Watema Madini TV?
Nawapenda mashabiki zangu, nawapenda watu wote, muendelee kufuatilia Watema Madini TV, lakini pia muendelee kufuatilia kazi zangu kupitia White Film. Kazi zangu, akaunti yangu ya Instagram nilihitaja tinwhite_27. Tuwe karibu kwa pamoja muweze kujua kila kitu kinachoendelea kwa Watema Madini na White Films pia. Thank you.
Bwana Ashe nale baba.
Arsenal, Manchester.
Ashe nale.
Yeah.
Yaani sio Arsenal, ni Ashe nale, yani asante. Yaani akikwambia Ashe, wewe unasema Ashe nale. Yaani asante, asante sana.
Sasa nilikuwa Arsenal. Basi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.